Okay, leo tuko na ndugu Henry Humbo ambaye yeye alishawahi kuomba kazi kwa Mheshimiwa Rais ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya katika wilaya yoyote ili amsaidie majukumu. Na kikubwa ambacho leo hii tumekutana naye hapa ni kuhoji kwa namna ambavyo anaendelea baada ya mikeka kadhaa kupita hapa, jina lake bado halijaonekana katika nafasi ambazo zimefanyiwa mabadiliko na Mheshimiwa Rais. Henry, mambo vipi?
Salama tu. Habari saizi?
Safi, uko sawa?
Salama, salama kabisa. Pole na majukumu.
Sisi majukumu tunaendelea nayo.
Ndio.
Karibu Henry Humbo, utueleze baada ya kipindi kile ambacho tumekutana mara ya mwisho, kitu gani kimejiri?
Mimi hakuna kilichojiri, lakini ni kwamba kuna mapungufu mengi nayaona na niliomba nipewe nafasi niliomba nafasi ya ukuu wa wilaya niweze kutatua baadhi ya mapungufu, kwa sababu kuna vitu naviona natamani kushauri, lakini wapi nitashauria inakuwa ni ngumu.
Nafasi gani?
Lakini narudia kusema kuna vitu ambavyo mimi kama Mtanzania vinaniuma. Kwa mfano masuala ya kupoteza ndugu zetu kutokana na kitu ajali. Ajali kimekuwa kikiwafanya watu wengi kupata ujane, kikifanya watoto wengi kubaki mayatima. Lakini hili swala ni swala ambalo sasa limekuwa linazidi. Sasa sisi wa Tanzania, mojawapo ya kazi ya majukumu yetu ni kuishauri serikali. Mojawapo ya majukumu yetu ni kujitoa, kutoa mawazo yetu kuweza kushauri serikali ili kuwaokoa ndugu zetu, kwa sababu tulipofikia sasa tumeona ajali zinakuwa nyingi. Sawa, asante.
Labda ushauri upi ambao ufanyiwe kazi ili hilo liwezekane?
Hapa juzi nimeshuhudia ajali zikitokea mikoa mbalimbali na zinahusisha vyombo vya usafiri wa barabarani ikiwemo mabasi. Sasa kuna kitu cha kujiuliza. Haya mabasi yanaendeshwa na madereva, na madereva hawa ni waajiriwa na wamepewa uthibitisho wa kuwa na leseni za kuweza kuendesha binadamu. Lakini na swali linarudi kwamba umakini unakuwa hafifu, kwa sababu ajali yoyote kama ajali ni baada ya mtu kufanya aidha uzembe au kufanya mapungufu baadhi. Kwa mfano, kumekuwa na tetesi nyingi, Watanzania wengi tumekuwa na dhana ya kusema kuna ushirikina barabarani, mara kuna chunusi sehemu fulani. Kiukweli ni kwamba hakuna chunusi, hakuna ushirikina. Tuondoe dhana ya ushirikina kwenye masuala ya barabara, kwamba ajali zinatokana na uzembe au kutotimiza wajibu. Kwa kutotimiza wajibu ndio kunasababisha ajali. Hakunaga masuala ya kishirikina, hakunaga chunusi kwenye ajali.
Thibitisha hilo Mheshimiwa DC unayeomba kazi hiyo.
Kuthibitisha hilo, kwa mfano tunashuhudia kwamba basi la abiria linabeba watu 65, linaendeshwa na mtu tu kwamba ana leseni ya udereva. Lakini ndege ambayo inabeba saa zingine watu watatu, sita, inaendeshwa na msomi ambaye amefaulu masomo ya science kwanza, akaenda, kwa sababu huwezi kuendesha ndege kama hujasoma PGM, Physics, Geography na Mathematics. Ndio unaenda kusomea urubani aidha kwa miaka 5 au 7 au mingapi, wanajua wenyewe. Lakini dereva wa basi au dereva wa treni pia anatafuta mtu ambaye amesoma science, akafaulu science, akaenda kusoma kozi au ya udereva wa train kwa miaka 3, 2 mpaka 5, wanajua wenyewe. Dereva wa meli hivyo hivyo anakuwa amemaliza form 6, kafaulu masomo ya science na ameenda kozi kwa miaka 3, 4, 5 kutokana na vyuo vyao. Lakini dereva wa basi ni mtu yoyote ambaye ana leseni tu ya udereva anapewa. Watanzania
Na anaweza kuwa hajui kusoma wala kuandika.
anaweza kuwa hajui kusoma wala kuandika. Sema kinachosaidia kwenye udereva ni kwamba alama za barabarani hazipo kwa maandishi, kwamba zinaonyeshwa kwa ishara. Kwa hiyo hata usipojua kusoma utaona. Lakini kiukweli wa Tanzania, turudi udereva wa zamani wa kusema kuna chunusi sehemu ile umepitwa na wakati. Kuna siku nilikuwa nimekaa na madereva fulani stendi ya Ubungo pale, nikawa pembeni nasubiri kusafiri, wanaongelea kwamba ukifika Msambiazi kwenye ile kona kuna chunusi anavuta ukiwa spidi. Niliumia sana kwamba sasa yale ile ni physics ya form 2 ambayo mimi nilisoma kwamba katika ukiwa speed kwenye kona kuna force inaitwa centrifugal force I think S, kwamba inakuvuta ukiwa speed ukakata kona kwa ghafla inakuvuta inakupiga chini. Sasa wao wanasema kwamba kuna chunusi. Hapo ndipo tunapoona kwamba kuna umuhimu wa kutumia madereva wote wa gari wawe wasomi ambao wamemaliza form 6, wamesoma masuala ya science, alafu wakasoma kozi za udereva. Kwa mfano, kama mwalimu anafundishwa children's psychology, Kwa nini dereva wa basi asifundishwe driving psychology? Kwamba how to drive, kwamba mwenzako akikufanyia hichi usireact, vitu kama hivyo, mimi hivyo. Sasa kwa nini tusifanye hayo? Haya, madereva wa meli, wa treni, wa ndege wana bodi zao ambazo zinawachunguza. Kwa mfano dereva wa ndege kuna bodi za kupasisha urubani wake, kwamba endapo anaonekana ni mlevi anafutiwa leseni. Sio traffic anafanya, wanafanya hiyo bodi yao. Haya, ukija kwenye dereva wa treni hivyo hivyo. Kwa nini dereva wa basi hakuna? Unaona? Kwa mfano hata traffic kumnyang'anya dereva leseni sawa, lakini si sawa. Je, wale waliomfundisha, kwa mfano kugeundwa madereva wote wa mabasi wanaripoti kwa tajiri. Kwa hiyo tajiri ana uwezo, mtoto wa mjomba wake akaja kumtembelea akamuuliza unafanya nini sasa hivi? Akasema mimi nipo tu nyumbani. Una leseni? Ndio. Basi utaendesha basi hilo hapa. Nani anasimamia udereva wake? Kwa sababu tutofautishe udereva na kuendesha gari. Kuendesha gari ni kulitoa gari sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, lakini udereva ni fani. Kwa nini tusichukulie kama fani? Haya, kuna swala la dereva wa basi. Nani anasimamia mshahara wake? Dereva wa ndege tunafahamu analipiwa house allowance, analipiwa bima ya afya, sawa? Analipiwa marupurupu mengi, hata mshahara wake upo juu. Lakini dereva wa basi nani anasimamia? Mimi kwa uchunguzi wangu, dereva wa basi analipwa na pale anapopeleka abiria wakale, analipwa na pale anapopeleka kujaza mafuta. Alafu mshahara wake kila tajiri anaamua, mwingine atamlipa laki, mwingine atamlipa 50,000, mwingine atamlipa 200,000. Unaona? Kwa nini kusiwe na chombo cha kusimamia madereva wote? Kwa mfano Suma JKT ikawa inatengeneza kitengo cha kuandaa madereva, kwamba dereva wa basi lazima awe amepitia jeshi. Kwa nini nasema jeshi? Kwa sababu wanajeshi ameandaliwa kutii sheria bila shuruti, kwamba akimuona mkubwa wake askari jeshi huwa anampigia tu saluti pasipo kuamrishwa. Kwa hiyo kama ametengenezwa kwa kutii sheria bila shuruti, basi hawezi kuacha kutii sheria za barabarani. Akiona kibao atasimama. Kwa hiyo naomba chombo kama Suma JKT ndicho chombo ambacho kitumike kuandaa madereva wa mabasi, kwamba katika wale wa JKT kuwe na chuo cha kufundisha madereva wa mabasi. Kina faida mbili, kwamba haya mabasi ndiyo yanaenda mpaka mipakani, kwenye mipaka yetu. Unapomweka mtu ambaye dereva ambaye amepitia mafunzo ya kijeshi, anaweza kugundua mtu ambaye sio raia na akatoa ripoti, anaweza akatii sheria bila shuruti, kwa sababu ameandaliwa hivyo kwamba akimuona mkubwa wake atampigia saluti. Kwa hiyo hawezi kuacha kuona kibao au kuona sign za barabarani akazipuuza. Dereva sasa hivi, kwa mfano hii juzi nimeona waziri, nampongeza waziri wa mambo ya ndani kwa kutoa tamko kwamba yule dereva aliyekuwa anampelekea gari trafiki akiwa anasimamishwa akamatwe. Sawa, nampongeza waziri wa mambo ya ndani kwamba kama tunafikia kwamba dereva anasimamishwa anampeleka gari, maana yake amevuta bangi. Serikali inapima pombe, lakini madereva wanavuta bangi. Kwa hiyo ukivuta bangi, mimi nishawahi kuvuta bangi nikiwa mtoto. Ukivuta bangi madhara yake, nilivuta mara moja na nikaacha, sikuvuta tena kwa sababu niliona watu wanakuwa wadogo, na niliweza kula miogo fungu tatu, miogo mibichi. Sasa sio binadamu wa kawaida ambaye anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo hawa madereva, dereva kama yule traffic anamsimamisha, yeye anampelekea gari, maana yake amevuta bangi. Sasa sisi tunahangaika, serikali inahangaika kupima pombe, lakini madereva wanavuta bangi. Kwa hiyo ajali hazitaweza kuisha. Kwa mfano kuna ajali moja ilitokea siku za nyuma.
Kwa hiyo kipimo cha pombe hakionyeshi bangi.
Waweke vipimo viwili, wapime pombe, wapime na bangi. Sawa?
Kuna ajali iliwahi kutokea?
Kuna ajali iliwahi kutokea eti madereva wa kampuni moja wakikutana, huyu wa huku anatoka huku na huyu anapita huku, eti wanasalimiana kwa huyu kupita upande wa huyu na huyu akapita upande wa huyu. Sasa ikatokea siku dereva kumbe kabadilishwa. Wakati huyu anapita upande wa huku, huyu naye ajui. Ikatokea ajali, Watanzania wakafa.
Bangi.
Ni bangi. Unaona? Sasa mimi ninachosemea sio kwamba hakuna vyuo, vyuo vipo. Tatizo ni chombo cha kusimamia madereva. Kwa mfano, kuna chombo cha kusimamia mainjinia.
Wanasema kwamba ili uendeshe gari lazima uwe na leseni class C, na hiyo unaipata kwa kupata mafunzo rasmi ya kuendesha hivyo vyombo.
Ndio. Ni sawa.
Unahisi huo mfumo wa namna ya kuregulate hizo leseni na kuwapata madereva bado haukidhi utatuaji wa ajali barabarani?
Huo mfumo ni mzuri, lakini ninachohitaji tuanze na mabasi ambayo yanabeba watu wengi. Basi moja linabeba watu 60, 30, 50 na kitu. Sasa tusimamie kama tunavyosimamia ndege. Kama rubani wa ndege, sawa, anakuwa ni mtu msomi.
Amesomea masuala ya science akafaulu.
Haishi tu kwenye leseni.
Sawa? Ile science inamsaidia kwenda kujua kwamba hapa hii inaleta nini, hii inaleta nini, humidity ikoje, wanajua wenyewe mambo ya kirubani. Sawa? Lakini dereva wa basi, tukichukua msomi, sawa, basi nazungumzia basi, sio magari yote, basi la abiria, kwa sababu lina roho za watu 65. Sawa? Liendeshwe na mtu mwenye address kwamba huyu elimu yake ilifika form 6, akapitia JKT, akaenda kusomea chuoni udereva, kwa sababu kuna tofautisha, kuna udereva na kufanya gari litembee. Sasa mtu ana ujuzi wa kufanya gari litembee anaitwa dereva. Umeona?
Kwa hiyo hoja ya msingi hapa ni wenye class C lazima awe amemaliza form 6
Hoja ya msingi, yes, na amefaulu masomo ya science, kwamba na asome kwa wiki 3, iwe na kozi maalum ikiwemo ndani yake na wasaidia kuwe na saikolojia ya udereva, driving psychology.
na asisome kwa wiki 3 au 4 kama ya udereva.
Kwa mfano mtoto mwalimu anafundishwa children psychology. Sawa? Sasa kwa nini dereva asifundishwe driving psychology?
Turudi nyuma kidogo, lizungumza kwamba madereva wengi wa kibongo hawana mishahara, wanalipwa pale wanapopeleka abiria kula na wanapojaza mafuta.
Yes.
Hebu ifafanue vizuri.
Ehe, matajiri wengi unakuta tajiri ana gari 10 na kitu, lakini dereva wake hajulikani nani anamsimamia mshahara wake. Sawa? Lakini ukija kwenye madereva wa ndege inajulikana kwamba mshahara wa rubani ni kiasi fulani. Rubani anapewa house allowance, rubani anapewa bima ya afya. Sawa? Lakini dereva wa basi nani anasimamia? Ndio maana nikasema kiundwe chombo cha kusimamia maslahi ya madereva.
Kwenye chakula pale analipwaje?
Na kwenye chakula, kwenye hoteli ukipeleka abiria ndio una sign. Dereva unaona anaenda ana sign baada ya kula, na yeye anapewa ofa ya kula la wageni wake watatu au wawili.
Ndio maana tunalazimishwa kula sehemu ile.
Ehe, kwa hiyo abiria wake wote wa gari fulani watakula hoteli fulani kwa sababu ana mkataba nao. Kwa hiyo mwisho wa mwezi anaangaliwa alihudhuria mara ngapi ndio analipwa. Kwa hiyo akiondoka saa 12 jioni ile hoteli chakula chake kinaisha saa 10 na ameondoka saa 7 mchana da, ile hoteli chakula kinaisha saa 12. Kwa hiyo atakimbia kwenda kusaini. Hapo kati itatokea tatizo.
Kwa hapo hamtokula sehemu yoyote hadi uende kwenye
Hamtakuwa sehemu yoyote mpaka mfike pale na mfike kwa wakati, kwa anawahi pale kusaini.
hata kama chakula ni kibovu lazima mle.
Ehe. Haya, cha pili kuna hizi masuala ya basi. Tajiri dereva anamwambia mzee, nani tairi zimeisha. Tajiri anamwambia nenda ukirudi nitakubadilishia. Yeye ni ameajiriwa. Ndio maana nasema kuwe na chombo, yani dereva asiripoti kwa tajiri, dereva aripoti kwenye chombo kama Suma JKT. Wewe una mabasi yako, unafika Suma JKT, nahitaji madereva. Kwa hiyo unaingia mkataba na Suma, madereva wale wanachukua mshahara wao kwa Suma, wanalipwa na allowance zao na Suma, wanalipwa sijui house allowance, bima ya afya na Suma. Wale ni binadamu, ni wafanyakazi kama dereva. Dereva wa basi ni sawa na dereva wa meli, ni sawa na dereva wa ndege.
Mheshimiwa, pia sasa unahisi kwamba ukipata hiyo nafasi ambayo unaiomba kwa Mheshimiwa Rais ya kuwa DC, hayo utayasimamia kwa namna gani?
Cha mimi nikiwa DC katika wilaya yangu, kama basi la abiria limekamatwa, sijui tairi limeisha, nje ya notification, hakuna kuondoa hilo gari mpaka basi husika lifunge tairi mpya, kwa sababu ukimwandikia mtu faini, je, unajua hiyo tairi inapasuka wapi? Kwa hiyo utamwandikia hapa faini 35,000, baada ya kwenda kilomita 2 tairi inalia.
Watasema Mheshimiwa DC, hiyo sio kazi yako, ni kazi ya traffic.
Mimi sitakaa barabarani, ila nitatoa msimamizi, nitafanya usimamizi wangu ninaojua. Kwani nikiplanti watu wangu kwenye basi wakakaa pale mbele wakakagua matrafiki mara tatu mara nne, kazi itafanyika. Kazi itafanyika.
Kwa mwisho kabisa una lipi la kusema?
Kwa hiyo mama, mimi naomba nipe tu, yani nipe hicho nani ninachoomba, hata kusimamia hichi chombo cha mabasi kama sio ukuu wa wilaya, kwa sababu na mapungufu mengi nayaona. Asante sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.